Kazi hiyo imeshafanywa na zoezi linaloendelea sasa, kwanza wale watumishi wote wa CDA watahamishiwa manispaa ya Dodoma, lakini tutafanya mchujo kidogo. Wale ambao walikuwa na malalamiko wanalalamikiwa na wananchi, wale watu tutawaweka pembeni, kwa sababu nataka tupate timu mpya ambayo inafanya kazi vizuri. Lakini mbili, tunaendelea sasa na uhakiki na ukaguzi wa kina kwenye masuala ya fedha na utumishi wenyewe, ili tuweze kuanza vizuri, tujue CDA ilipoacha iliacha na fedha kiasi gani na shughuli zake zifikia hatua gani, halafu pia kuweza kuendelea. Lakini majukumu yote yanabaki kama yalivyokuwa na CDA yataendelea kufanywa na halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Kinachobadilika pale ni maandishi, kama kwenye risiti kwa zinasomeka CDA, sasa zitasomeka manispaa. Baada ya kukamilisha utaratibu huu, mpango kazi wote utaendelea kama ulivyokuwa. Kama kuna mtu alilipa nusu anataka kumalizia, wataendelea kukamilisha malipo yao. Kama kuna mtu alishakamilisha hajapata kiwanja, ataendelea kukabidhiwa kiwanja chake, na namna yote utendaji wa kawaida utaendelea. Sasa hivi akaunti zote zimefungwa, kwa hiyo huwezi kulipa mpaka hapo tutakapofungua malipo, na tutamwagiza mkurugenzi sasa wa manispaa atoe maelezo sahihi kwa wanadodoma na kwa wananchi, waheshimiwa wabunge mkiwemo, ili kila mmoja aweze kujua. Lakini kwa kauli hii ndio usahihi wa taarifa ya CDA kwa namna ambavyo tumeivunja na tumehamishia mamlaka pale manispaa ya Dodoma.